Karibu sana mtazamaji kwenye channel hii ya Tafakari Ukweli. Ni Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutokea Mwanza. Tafakari hii ambayo haizidi dakika 9 ni tafakari ambayo unaweza kuitumia pale unapoenda kulala. Kabla ya kulala unafanya maombi, basi unakuwa tafakari fupi, au unapoingia kazini, ofisini au darasani kama ni mwanachuo, unaweza kutumia nafasi hii kujifunza neno la Mungu. Na natoa ruhusa kwa watu wenye vituo vya matangazo kama redio na TV kutumia channel hii katika vipindi vyao bila gharama yoyote. Na tafakari ya leo inatoka kwenye Injili ya Yohana sura ile ya 14 mstari wa 25 hadi wa 27. Kuna maneno haya: haya ndiyo niliyowaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Amani na awaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga. Kwa wale ambao wanafuatilia channel hii, jana nimeweka video hapa ambapo imetoka kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34, ambapo Yesu anasema kwamba msidhanie ya kwamba nimekuja duniani kuleta amani, nimekuja kuleta upanga. Mathayo 10:34, unaweza ukaiangalia tukaona pale kwa nini Yesu amezungumza hivyo. Sasa Yesu leo anasema kwamba amani anayowapa watoto wake, watu wake, sio amani ya dunia hii. Amani ya dunia kusipokuwa na njaa, kusipokuwa na vita, umeme upo, kila kitu kipo, watu wanakuwa na amani. Lakini je, ndani ya mioyo ya watu kuna amani? Sababu Mungu anaangalia ndani ya moyo. Ni rahisi kumdanganya mtu, nimeokoka, mimi ni mchungaji, mimi ni nabii, mimi ni sijui ni nani, mimi ni mtu wa Mungu. Ni rahisi kumdanganya mwingine, lakini huwezi kujidanganya wewe mwenyewe. Kama huna amani ndani ya nafsi yako, huna amani. Labda una madeni, whatever it is. Sawa. Kwa hiyo ndipo msingi ufahamu kwamba Yesu anataka kuonyesha kitu cha tofauti hapa. Usipokuwa na amani ya Yesu Kristo, huwezi ukaongozwa na Mungu katika mafanikio, katika ushindi, katika maisha yako. Na ndio maana Yesu anakuambia kwamba nawapa amani yangu ni tofauti. Sasa nakwambia kitu. Tuangalie Zaburi ya 29 mstari wa 11. Zaburi ya 29 mstari wa 11. Uweze kuona kitu pale. Zaburi ya 29, Mungu anasema hivi. Neno la Mungu anasema hivi: Bwana atawapa watu wake nguvu, Bwana atawabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo ukiona mtu ana mali nyingi lakini moyoni mwake hana amani, hiyo amani haikutoka kwa Yesu. Na amani inayotoka kwa Yesu ni ngumu na ni imara kama mwamba. Kwa hiyo ukiona mtu amefanikiwa, amekila pale, lakini hana amani, sasa na mtu ambaye ameolewa lakini hana amani. Sasa na mwizi ameiba, amepata mali nyingi lakini hana amani. Sasa ukiona kwamba huna amani ndani yako, tambua kwamba uhusiano wako na Yesu umekaa vibaya. Sababu Mungu huwapa watu wake nguvu, Mungu huwabariki watu wake kwa amani. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba nawapa amani na kubariki kwa amani yangu ambayo ni tofauti na amani za aina nyingine yoyote ile. Sasa hii amani tunaipataje? Yesu anatupa, tunaipokeaje? Twende Zaburi ya 119 mstari wa 165. Zaburi ya 119 mstari wa 165 kuna maneno haya: wana amani nyingi waipendao sheria yako, wala hawana la kuwakwaza. Unasikia? Sema wana amani nyingi waipendao sheria, neno la Mungu, wana hawana la kuwakwaza. Haijalishi imekuwa nini, hawana la kuwakwaza. Kwa nini hawana la kuwakwaza? Kwa nini wao hawakwaziki kirahisi? Kwa nini? Ni kwamba tumaini lao liko kwa Mungu. Yes, unanifanyia mabaya, ni kweli yananiumiza, lakini Mungu atanitetea.
Haleluya! Unanifanyia mabaya, lakini Mungu ataniinua. Zaburi ya 18. Zaburi ya 18. Ha, Zaburi ya 18. Ha. Sikiliza. Sikiliza. Zaburi ya 18 mstari wa 35. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenitukuza. Umezifanyia nafasi hatua zangu, miguu yangu haikuteleza. Niliwafuatilia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata watokomezwe. Nitawapiga piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe unifunga mshipi nguvu ya vita, unitiisha chini yangu wao wanaoniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao walionichukia nimewakatilia mbali. Unaweza kuona jinsi gani mpango wa Mungu kwako. Kwa hiyo Mungu huwabariki watu wake kwa amani. Mungu huwapa watu wake nguvu na kuwabariki watu kwa amani. Kwa hiyo ukiwa na tabia ya kutafakari neno la Mungu mara kwa mara, ndio hili neno lililoumba mbingu na nchi lina nguvu ya ajabu. Biblia inazungumza kwenye Waebrania 4:12, neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Kwa hiyo ukijenga tabia ya kusoma neno la Mungu na kulitafakari mara kwa mara, Mungu atajidhihirisha kwako. Unaona, Injili hiyo hiyo Yohana tuliyoisoma ya 14. Injili hiyo hiyo Yohana tuliyoisoma ya 14, kuna mambo makubwa sana ambayo Yesu anayazungumza pale juu. Kuna mambo makubwa sana Yesu anayazungumza pale juu. Anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, na yeye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Anasema yeye aliye na sheria zangu, yeye anatafakari neno la Mungu, huyo ndiye anayenipenda. Kwa sababu ananipenda, basi nitajidhihirisha kwake. Anajidhihirishaje? Isaya 49. Isaya 49. Isaya 49. Twende pale kwenye Isaya 49 uweze kuona mpango wa Mungu kwako. Sikiliza mstari ule, Isaya 49 mstari ule wa 26. Na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe kama kwa mvinyo mpya. Na wote wenye mwili watajua ya kwamba mimi ni Bwana, ni Mwokozi wako na mkombozi wako, na ni mwenye enzi wa Yakobo. Anasema wote wanaokuonelea wataaibishwa, wote, sio mmoja, wote, sio baadhi, wote. Anasema wote wanaokuonelea, wanaokusema vibaya, wote, ili wajue nitajidhihirisha kwako, wajue kwamba mimi niko pamoja na wewe. Watajuaje kama hujawashinda? Watakucheka, lakini nafikia hatua wataona muujiza kama ndoto, itatokea kama ndoto. Usikate tamaa, endelea kukaza kumpenda Mungu. Nimalizie na Zaburi ya 91. Zaburi ya 91 mstari ule wa 14 mpaka mwisho. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Unasikia? Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Haleluya! Kama nitakuwa naye taabuni, ema kwenye taabu zako Mungu atakuwa nao ili akuokoe. Waone mkono wa Mungu ulivyo na nguvu, waone ukuu wa Mungu kwa kupitia wewe. Mungu anajidhihirisha kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wetu anatupenda na ni wa ajabu. Kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili, subscribe pale, bofya, tokea kengele, bofya, ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana, na Mungu akubariki.